Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Leo tuna moja mbili tatu ya Mbosso na Diamond Platnumz. Ebane, ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ni mkurugenzi wa lebo ya WCB, lakini inakuja kutokea swala la magomvi na utata, wengi wakimshutumu nani Baba Levo kwamba yeye ndiye chanzo cha tatizo ya swala hili ambalo anakuwa anaingilia mambo yasiyomhusu. Baba Levo na Diamond Platnumz. Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz. Yeye anadiriki kusema kwamba Diamond ni baba mzazi, kana kwamba anamkana baba mzazi, anaamua kumpatia Diamond Platnumz, anasema kwamba Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye anambeba kimaisha. Ewa, na issue iko hivi. Unajua Diamond Platnumz kuna nyimbo baadhi ambazo yeye huwa anazitumia kupitia wasanii wake wa ufundi na mambo mengineyo, na ni mtu anasajili, wanasajili mtu, lakini ni lebo ambayo inakuwa mara nyingi sana ila masharti mengi sana. Sakata limekuja baada ya Mbosso kutoka kujiondoa katika lebo hiyo. Alianza Rich Mavoko, kaingia Harmonize, moja kwa moja amekuja Rayvanny, leo ameondoka Mbosso, na hapo ndipo pameanza mambo ya hapa na pale, kiasi kwamba ilifikia mpaka Mwijaku kuingia na kuongea Mr. Mapua kwamba ni mtu mchonganishi mkubwa, kana kwamba Baba Levo ugomvi wa Diamond na wasanii wake yeye huwa anauvalia njuga na kujifanya kwamba yeye kesi hile inamuhusu yeye, kitu ambacho hakipendezi jamii na kusema kwamba haufai kuingilia masuala ambao Diamond Platnumz anakuwa anapambana na wasanii wake. Kuna shutuma moja mbili tatu zile za kusemekana kwamba wivu fulani ambao Diamond Platnumz anakuja kuonesha kwa wasanii wake kwamba hapendi maendeleo asilimia kubwa wale wasanii wake waweze kuendelea, licha ya Diamond Platnumz kumwachia nafasi na kusema kwamba huyu tumemruhusu aende bure, lakini bado anasema kwamba kuna vijisigiso fulani ambavyo vipo vinafanya kwamba kutokumpa Bwana Mbosso nafasi ya yeye kuwa huru kabisa na kujisikia. Ikumbuke kwamba Rich Mavoko aliwahi kuzuiliwa akaunti yake ikawa inamilikiwa na lebo ya WCB, akaunti yake ya YouTube. Sakata hilo limeleta mambo makubwa kati ya Mbosso na aliyewahi kuwa bosi wake Diamond Platnumz. Shida ni mambo ya musician na mambo ya umaarufu, kwamba Diamond Platnumz huwa hapendi mtu apate umaarufu zidi yake. Pili, unapokuwa kwenye lebo ya WCB wewe ni lazima uwe chini ya mwamvuli wa Diamond Platnumz. Chochote kile unapangiwa na unaelekezwa utafanya hichi, pale hujakuwa na uhuru, na ndipo pale ifikia vijana hawa wamekuja kuona kwamba tunaweza kuamua kujiengua, lakini pia wakasema kwamba hapo ndipo Baba Levo ameingilia kati na kitu hichi kimekuja kumhususha samani Diamond Platnumz ambaye amefikia hadi kukorofishana na Mwijaku na Baba Levo na kumwambia kwamba mambo mengine hufai kuyaingilia. Ilifikia mpaka Baba Levo kumuomba Diamond Platnumz samahani, naomba nisamehe kwa kile ambacho nilichokwenda kuongea. Unajua Baba Levo ni mtu ambaye anaongea vitu mpaka anapindukia. Yeye na Mwijaku ni watu ambao wanaongea vitu ambavyo havifai kwa jamii, haviendani na mfumo wa sasa hivi, licha ya kuwa machawa na ndipo sehemu ambako wanapata zao riziki, lakini kuna vitu vingine ambavyo wanakuja kujikuta wanaharibu. Hili jambo limekuwa gumzo gumzo sana kati ya Mbosso na bosi wake Diamond Platnumz, licha ya Mbosso kuwepo nje ya WCB kwa sasa, lakini kumekuwa na sintofahamu kubwa ambayo inakwenda kuleta matatizo ya kuleta mkanganyiko kati ya Diamond Platnumz na Mbosso, huku Baba Levo akipigwa mzigo na kusemekana kwamba yeye ndiye chanzo cha vurugu hizo na yeye ndiye mchonganishi. We kama vile wewe mtazamo wako ukoje? WCB ndio inakwenda kushuka viwango aidha? Maana pale amebaki ni Zuchu, amebaki Diamond Platnumz. Una lipi la kutuambia? Maana D Voice mwenyewe ndio hivyo ameshafulia, ufundi ndo hana wala hajifafanui chochote kile, lakini watu wanasema kwamba ndo mwanzo wa WCB kushuka hadhi.
Na kushuka nguvu, ila tutegemee makubwa yanaweza kuja kujiibuka, lakini tayari kumeshaanza kuingia dosari kati ya Diamond Platnumz na Mbosso. Ebane, subscribe na kucomment na kushare link Soka Africa.